Draw wakati inachezeshwa pale, Yanga mlishangilia sana mara baada ya kupangiwa Rivers. Imani ilikuwa imekaa wapi? Kwa sababu tunakumbuka walishia kuwafunga nje ndani. Pengine imani ile ya kujiamini, mliamini kwamba this time kwa timu yenu jinsi ilivyo, mnaweza mkalipiza kisasi dhidi ya Rivers ambao pia walikuwa na rekodi nzuri kushinda kwenye michezo yao ya nyumbani.
Sisi tulishangilia kutokana walikuwa wanataka tulipe rekodi, tulipe kisasi. Walikuja hapa, timu yetu tulikuwa tunaunda, wafadhili wetu GSM walikuwa wamewekeza timu, wameenda kusajili wachezaji wazuri wa kimataifa ambao professional. Kwa hiyo mechi ya kwanza ya kimataifa hatujajipanga vizuri, tunakutana na Rivers. Anakuja kwa Mkapa katufunga goli moja, tumeenda kwao tufunga moja kwa figisu nyingi, na maprofessional wetu wengi walikuwa hawajacheza. Na ndio maana draw ilivyopangwa, kila mwana Yanga alikuwa anapiga makofi. Tunashukuru, tunashukuru Mungu umetusikia kilio chetu. Na sio tu Rivers, hata Pyramid mwenyewe tunamtamani. Katufunga Mwanza, katufunga kule kwake. Tunamtamani Pyramid ya nusu finali. Mmoja mmoja atakuja.
Unaamini kwenye historia? Kwa sababu historia inaonyesha uwanja wa kwa Mkapa mara zote timu zinavyokuja hapa hazitoki. Tumeshuhudia mara kadhaa wapinzani wenu wakifanya hivyo, lakini hata msimu huu nyinyi mmeonyesha kwamba kwa Mkapa hatoki mtu kwenye hatua ya makundi michuano ya kombe la shirikisho. Unaamini kwenye historia?
Historia naiamini sana kwamba kwa Mkapa hatotoka mtu. Acha Rivers hapa hatotoka. Rivers mwenyewe hatotoka.
Kwa hiyo historia inakuaminisha kwamba Rivers hatoki mechi.
Rivers hatoki. Kwanza ni full house tunaenda kujaza. Na waomba kila mwana Yanga popote alipo, mechi ya Jumapili tukaweke historia kuingia nusu finali kwa mara ya kwanza tangia nchi imeumbwa. Hasa si wana Yanga tujue kuona timu yetu inacheza nusu finali, inaingia nusu finali hatua kimataifa. Kwa hii ni mara ya kwanza, mimi mwenyewe nitakuwepo nahisi na timu yangu mzima pale Mwenge na tawi langu, tunaondoka wote kwa pamoja, tuna gari yetu maalum kwenda kuangalia hiyo mechi.
Simba washawahi kufika finali kwenye michuano ya kimataifa?
Nasikia tu zamani walishafika, kabla sijui sijazaliwa, sijui nilikuwa mdogo hata sielewi. Nasikia tu walifika. Sidhani, mimi mwenyewe sijawahi kuwaona.
Ila unasikia na kweli ilitokea.
Nasikia sijui mwaka gani sijui.
Kwa hiyo swala kusema nyinyi mtakuwa klabu pekee kufika nusu finali michuano ya kimataifa, hiyo ifuteni.
Kwa miaka hii 30 sisi ndio kwa timu ya kwanza kufika nusu finali michuano ya CAF kwa miaka hii 30 ya karibuni.
Lakini haiondoi kwamba Simba walicheza finali.
Haiondoi Simba walicheza finali ilikuwa inaitwa sijui kombe la washindi.
Hilo la kimataifa.
Kombe la washindi. Ina maana sasa hivi michuano imekuwa ni michuano imepewa kipaumbele na imekuwa mikubwa sana. Watu wamewekeza kaka sasa hivi. Sasa hivi Tanzania tumewekeza. Tuna uwezo wa kuchukua mchezaji Kongo, tukashindana na TP Mazembe kama Musonda. Mazembe alikuwa anamtaka, sisi tumewazidi kete. Musonda kaja Yanga, katufungia goli 2, ana assist 3, kahusika kwenye magoli 5 kimataifa. Kennedy Musonda. Aziz Stefano Ki tumegombea na wapinzani wetu Simba, sisi tumewazidi dau. Na jana umeona kazi yake, mguu wake kushoto wa dhahabu, umefanya kazi mzuri. Kamwekea Mayele moja, Mayele kapiga ile kipa akakutana naye. Mayele jana alikuwa anapiga goli 3 zimenyoka hat-trick. Golikipa akakutana nayo, sema sio kesi, watakuja hapa.
Endapo mkifungwa michezo ya marejeano, kuna alama zote zitaenda kwa mwalimu, kwa viongozi, au ndio vile mmelizika na msimu kuisha kwenye michuano ya kimataifa?
Kwanza hatuna deni. Kama tutatolewa hatua ya robo finali na Wydad, hatuna deni. Ingekuwa tunatolewa na vitimu kama UD Songo, Rivers, tungeweza tukawa na deni kubwa kwa viongozi wetu. Lakini leo hii tunaenda kutolewa na timu labda Wydad Casablanca, japokuwa sio jambo rahisi kututoa kama watu wanavyofikiria hivyo. Tunaenda kutolewa labda na bingwa mtetezi wa CAF Champions League, na leo hii tuje hapa tuanze kulaumu viongozi, tutakuwa hatupo fair. Kwa sababu gani? Moja, angalia levels ya klabu hizi mbili. Unavyoongelea Wydad ni klabu namba 2 kwa ubora Afrika. Wydad ni mshiriki wa kombe la dunia la vilabu kwa msimu huu hapa wanaenda kushiriki, tofauti na sisi ambao tuko nafasi ya 9 kwenye renki za Afrika. Kwa hiyo kusema tunakaa tuanze kulaumu viongozi kwa kufungwa na Wydad, tutakuwa tujatendea haki. Ikitokea tunafungwa na timu labda kama hizi za hapa kwetu hapa Yanga, sijui Azam, tuna haki ya kulaumu. Kwa sababu ukiangalia kwenye marketing, kwenye gharama ya vikosi, Simba wana kikosi cha gharama kuliko timu zote. Uwekezaji wetu sisi ni mkubwa kuliko vilabu vingine vyote nchi hii hapa. Issue ya Wydad kutufunga au kufungwa hatuwezi kulaumu, na hatutegemei kwanza kufungwa na Wydad. Yaani Wydad asitegemee kwenda kutufunga kirahisi rahisi. Yaani ni machozi, jasho na damu tunaenda kumwaga kule. Tumejiandaa, tupo tayari, kuwafunga tunaweza vyovyote vile wanavyotaka wao, sisi tunawamudu.